Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Mimi ni Martha Saranga, karibu. Kamati ya bunge la Congress ya Marekani inayochunguza ghasia za mwaka jana kwenye jengo la bunge la Congress maarufu Capitol imetoa wito wa kisheria kwa rais wa zamani Donald Trump kutoa ushahidi wake. Miongoni mwa wawakilishi kwenye kesi hiyo, Bennie Thompson amesema Trump anapaswa mara moja kujibu tuhuma hizo. Ikiwa Trump hatatii wito huo unaojulikana kama hati ya wito, anaweza kukabiliwa na mashtaka ya uhalifu na kufungwa jela. Zaidi na Omari Mkambara.
Kamati teule inaangalia namna ambavyo wafuasi wa Donald Trump walivamia jengo la bunge Januari 6, 2021. Wajumbe saba wa jopo hilo kutoka chama cha Democrat na wawili kutoka Republican walipiga kura ya tisa siku ya Alhamisi na kutoa wito kwa rais huyo wa zamani wa Republican kutoa nyaraka za ushahidi chini ya kiapo kuhusiana na ghasia katika jengo la bunge. Wito huo unatarajiwa kutolewa katika siku chache zijazo na kujumuisha tarehe ya mwisho wakati ambapo Trump atalazimika kutekeleza ama aadhibiwe. Kamati hiyo ilipiga kura kwa kauli moja ya kumuita Trump. Mwenyekiti wake Liz Cheney wa chama cha Republican alisema ni muhimu kwa rais wa zamani kuwajibika kutokana na matendo yake.
We are obligated to
Tuna wajibu wa kutafuta majibu moja kwa moja kutoka kwa mtu aliyesababisha haya yote, na kila Marekani ana haki ya kupata majibu hayo ili tuchukue hatua sasa kuilinda jamhuri yetu. Hivyo leo mchana natoa azimio hili ambalo kamati mwelekeze mwenyekiti atoe wito wa hati husika na ushuhuda chini ya kiapo kutoka kwa Donald John Trump kuhusiana na shambulio la Januari 6 kwenye jengo la Capitol la Marekani.
On the United States Capitol.
Hatua hiyo imekuja wakati wa uchunguzi wa tisa na labda wa mwisho kuhusiana na umma kuhusiana na uvamizi wa mwaka jana wa katika jengo la bunge. Siku ya Alhamisi, Trump ambaye amekuwa akidokeza kuwa anaweza kugombea tena urais katika uchaguzi wa 2024 alihoji ni kwa nini kamati haikumtaka miezi kadhaa iliyopita kuweza kutoa ushahidi. Mwenyekiti wa ushauri wa bunge hilo kutoka Democrat Ben Thompson alisema rais wa zamani anahitaji kuwajibika.
He is required to answer.
Anatakiwa kuwajibika kwa vitendo vyake. Anatakiwa kujibu wale askari polisi walioweka maisha na miili yao kwenye mstari wa mbele ili kutetea demokrasia yetu. Anatakiwa kujibu wale mamilioni ya Wamarekani ambao walitaka kuwatupa kama sehemu ya kura zao mpango wake wa kubaki madarakani. Hivyo ni wajibu wetu kusikiliza maelezo ya Donald Trump.
To seek Donald Trump's testimony.
Taarifa yake Omari Mkambara. Leo Tanzania wanamkumbuka Julius Nyerere, baba wa taifa hilo, miaka 23 tangu kifo chake. Baada ya kufanya kazi ya ualimu, alikuwa mwanachama mwanzilishi wa chama cha Tanganyika African National Union TANU, kilichokuwa sauti kubwa katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika kutoka kwa Uingereza. Mwaka 1965 Nyerere aliunda taifa la chama kimoja, huku mwaka 1967 akianzisha mfumo wa dola kuhodhi njia zote kuu za uzalishaji mali kupitia Azimio la Arusha, japo ulikosolewa na baadhi ya watu na mataifa ya Magharibi. Pamoja na ukosoaji huo, utawala wake ulileta utulivu nchini humo baada ya uhuru, na urithi wake unatazamwa kwa jicho chanya na Watanzania wengi. Nimezungumza na Stephen Wasira ambaye aliwahi kuhudumu chini ya uongozi wa Mwalimu Nyerere kama waziri. Ananieleza Mwalimu alikuwa mtu wa namna gani?
Kwanza ni mtu ambaye alijitoa mhanga na kutoweka ubinafsi wake mbele, akaweka maslahi ya umma mbele kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ni mtu aliyeamini katika usawa wa watu wote, aliyeamini katika maendeleo ya watu wote vile vile.
Mzee Wasira, ni miaka 23 tangu kifo cha hayati Julius Kambarage Nyerere, Mwalimu. Siku hii ina maana ipi kwa vizazi ambavyo havikuwepo wakati wa utawala wake?
Siku hii ina maana sana kwa vizazi vyote vilivyopo na vinavyokuja, kwa sababu ni historia ya nchi. Historia ya Mwalimu hapa ni historia ya Tanzania, na Watanzania watakuwa na haki ya kujua tu nchi yao ilitoka wapi na kwenda wapi, hali yao ilikuwaje, Mwalimu alifanya nini, na walipopata uhuru walichukua nchi ikiwa katika hali gani. Ni mambo ya msingi kwa jamii yoyote kujua. Kama hujui ulikotoka, huwezi kujua unakokwenda.
Iwapo hayati angekuwa hai kwa sasa, kwa mitindo ya sasa hivi, ni kipi ambacho angekikosoa?
Kitu ambacho angekosoa kwa nguvu zake zote ni rushwa. Mwalimu alichukia rushwa, alipinga rushwa kwa nguvu zake zote. Na kwa kweli, pamoja na kwamba wakati wa utawala wake rushwa ilikuwepo, lakini ilikuwa si kitu cha wazi. Lakini kwa siku za karibuni na miaka hii, rushwa inakuwa fashion, kwamba mtu anapewa kazi ya kutengeneza daraja, anatengeneza kiwango cha chini sana, alafu anachukua pesa ambazo zingeimarisha hii daraja, anachukua yeye.
Mwalimu asingependa kabisa jambo hilo.
Ni suala gani ambalo unalikumbuka zaidi kwa Mwalimu kama mtu wa kawaida kabisa, nje ya uongozi, nje ya siasa?
Mwalimu alikuwa mtu wa watu. Mwalimu alikuwa anakaa Butiama pale anacheza bao na Wazanaki wenzake kutwa nzima, na wakimfunga haki mpaka wafungi. Alafu alikuwa ni mtu simple, ni mtu ambaye anakutana na watu, anakaa na wananchi wa kawaida. Alikuwa mtu wa peke yake ukilinganisha na kwamba alikuwa rais, alikuwa msomi na angeweza kuwanyanyapaa wasiosoma, lakini yeye kwake wale ndio walikuwa partners wake.
Kuhusu tuhuma za rushwa, serikali ya Tanzania imekuwa ikisisitiza kuwachukulia hatua watuhumiwa wa vitendo hivyo pamoja na kudhibiti ufujaji wa mali ya umma. Wakati dunia inaadhimisha siku ya watu wenye ulemavu wa kuona wikendi hii, Bi Chelagat Kipkorir mwenye umri wa miaka 30 kutoka kaunti ya Uasin Gishu nchini Kenya anaishi na hali ya retinitis pigmentosa ambayo mtu anapoteza uwezo wake wa kuona kila kukicha. Chelagat alianza kupoteza uwezo wake wa kuona akiwa na miaka 21. Hali hii haina tiba. Mwandishi wa BBC Paula Odeka amezungumza naye na kutuandalia taarifa hii.
Baada ya kuwa na uwezo wa kuona kwa zaidi ya miaka 21, Chelagat anakabiliana na hali ya kupoteza uwezo wake wa kuona kila kuchao.
Hali yangu ilianza mwaka wa 2013 vile nilianza kutoona usiku na kuingia katika vidimbwi vya maji barabarani, kugonga watu, kugonga vitu na kupoteza vitu sana.
Chela, na hii hali ulionayo huitwa vipi?
Inaitwa retinitis pigmentosa. Haina tiba na watu wengi hawana, na inakufanya upoteze macho yako yote. Vile unakuwa mkubwa unapoteza, na pia inategemea watu. Saa zingine unaweza patikana tu nayo na miaka 2-3 huoni tena.
Kwa hivyo hali ilikuwaje wakati sasa umeona kwamba sioni?
Kwanza nilikuwa nafikiri maybe ilikuwa ni jua mingi. So nikaenda hospitali ya kwanza nikaambiwa sioni sana mbali, nikapewa specs, lakini miezi 3 ifuatayo sikuweza, hakuna kitu ilibadilika.
Ulijitoaje katika hatua hiyo?
Ya kwanza ile kitu nilifanya ni kujikubali.
Na je, ni changamoto gani kubwa umekumbana nao katika safari hii yote?
Unaona vile ukipoteza macho yako unataka sasa unatafuta kosi ya kufanya. Unajua hiyo kitu naikumbuka mpaka hiyo time nilikuwa nimeanza kupoteza macho yangu, nilikuwa nimeambiwa ile kosi nilikuwa nafanya sasa nitoke niende nifanye, kwa sababu nimepoteza macho. Ile kitu naweza ni accommodate hiyo, ninaweza kuwa lawyer ama mwalimu. Na mimi hapa Chela mwenyewe mimi sipendi hiyo.
Na wale ambao sasa watoto wao wamepatwa na matatizo kama haya ama watu ambao wanaishi na ulemavu wa aina hii, utawaambia maneno gani?
Wajitokeze na pia familia iwakubali.
Ni taarifa yake Paula Odek. Na sasa moja kwa moja tunaelekea viwanjani na David Nkya.
Oh, yes. Kama kawaida wanasema vita ya kunyamaziana ni kubwa Nianze na matokeo ya michuano ya Europa, Martha Saranga, ambapo Arsenal wameendelea kukaa kileleni katika kundi A baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Bodo Glimt.
kuliko nini?
PSV Eindhoven ichapa Zurich goli 5-0. Goli la dakika ya kuku kuingia bandani la kiungo Scott McTominay liliwapa Manchester United ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Omonia Nicosia. Matokeo mengine basi tembelea ukurasa wetu wa BBC, pale unakutana na michezo pamoja na matukio mbalimbali. Shirikisho la soka duniani FIFA limemfungia kwa muda wa miaka 5 kutojihusisha na soka rais wa zamani wa shirikisho la soka la Venezuela FVF na kumtoza faini ya zaidi ya dola 410,000 baada ya kupatikana na hatia ya ufisadi. Lorenzo Gonzalez ambaye aliongoza shirikisho hilo kutoka 2017 mpaka 2020 anataja kwamba aliidhinisha matumizi mabaya ya fedha ya shirikisho la soka nchini humo. Kwenye riadha basi, Mkenya Eliud Kipchoge ni miongoni mwa wanariadha 10 waliotolewa kuwania tuzo ya mwanariadha bora wa dunia kwa mwaka huu. Kipchoge anayeshikilia rekodi ya dunia ya marathon aliyoiweka katika mbio za Berlin kwa kutumia muda wa saa 2 dakika 1 sekunde 9 atashiriki kwa mara ya pili mfululizo katika kuwania tuzo ya mfukuza upepo bora wa dunia. Atakuwepo pia na baadhi ya wachezaji wengine ama mfukuza upepo wengine ikiwemo Grant Holloway wa Marekani pamoja na Noah Lyles, wote kutoka huko Marekani.
Katika tenis, Mwingereza Andy Murray ametinga hatua ya robo fainali ya michuano ya wazi ya John baada ya kutoka nyuma na kumshinda Mwargentina Pedro Guachin kwa seti 7-5 7-6 na kuweza kusonga mbele. Anashika nafasi ya 48 katika ubora.